Hebu acha kuoverreact.
Bro, bro. Aki mtu anishike juu nitachafua huyu. Kwa nini?
Ona tiga mĩtango tondũ arĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũũru ũrathiĩ na mbere.
Sazeni.
Oe, ni aje?
Fiti sana, mko fine?
Uko fiti?
Mambo mambo.
Poa sana.
Ah, ni wewe. Unajua huyu mzee?
Nani?
Ya, eh.
Anaitwa Comrades Flavour, something like that.
Sa usiwahi sema something like that. It's the only flavor in the city. The rest are spices. Mko fiti lakini ni kutembea tembea.
Tuko fiti? Tumetembea hivi na mama.
Aha.
Tumetoka huko juu. Teremka hivi ni mzungushe kwa sababu leo si uko kazi. Maana nataka
Oh, hata mimi nimesema niwatembelee huku. Unajua watu wengi mafans wameniitisha kwenda Nyeri. Nimeingia Nyeri leo asubuhi. Nimekuwa nikitembea tembea na interact na mafans na wasionijua pia najitambulisha. Unajua mi kazi yangu ni kutembea. Siponijua unijue na kuforce unijue, unisubscribe, ushow love. Pia kama unanijua tunasonga tukiendelea mbele.
Lakini usifikirie ujulikani, unaona tushakujua. Kwani Nyeri msee.
Umesubscribe?
Obvious.
Umesubscribe?
Si ndio? Acha nikuonyeshe.
Wala.
Kwenye tumekuja ndiko tumekusubscribe.
Unajua?
Mlijua which year? Mkiwa pamoja kwanza.
Hata mama ndo ananionyeshanga. Anakujanga hivi ananionyesha kuna drama
TikTok ama YouTube?
Sana sana. Sana sana TikTok yeye ndo anakujanga.
Mimi sasa nataka mwende YouTube sana sana. TikTok ni mtu ni unicon sana, si mimi by the way. Mimi naomba tu YouTube hapo hapo.
Oh, YouTube.
YouTube mimi nimeigo.
Umeigonga.
Unajua pia huko sija subscribe.
Thank you, thank you mama.
Nime subscribe, si unaona? Nime subscribe.
Bro. Hii familia be blessed. Ni mama ama ni girlfriend?
Huyu ni mama. Tumekaa na yeye like 4 years. Sasa 4 years hata wewe usi expect soon hiyo ni marriage two times.
Marriage nasemanga lazima niangalie greater than. Greater than kama kitu ija happeningi huwezi jua. Juu unajua. Ndito.
Tushatoka hapo hadi tuko na tutoto tuwili tusichana. Aha.
Two kids.
Ah, tuko na wasichana.
Kwani mbona mnakaa wazee, mnakaa wadogo, hamkai wazee?
Acha nikwambie.
Ama ni haraka ya nini bro? Ni hey.
Ni God.
Ah, kila mtu anasemanga ni God mazee.
Si ni God. Sasa kama si God ni nani?
Eh.
Acha nikwambie. Sasa hii unafaa tu ujimaintain. Alafu ukikuwa poa na mtu wako, hamna stress. Unajua sasa ukiwa na stress unakanga kama umebeat, unazeeka mapema, si ndio?
Unazeeka.
So sisi tumekuwa tumekuwa best.
Unaniambia ukweli mingi. Ndio maana kaa nimezeeka sana juu unajua stress nao ni mingi, stress nao ni mingi. But it's a good thing.
Sasa stress ni ya nini?
So by the hii Thika, okay, mimi sijui Thika literally. But pia unajua kazi yangu lazima iendelee. Nikitaka kuendeleza ile kazi yangu mnaonijua nayo, nipate watu wapi? Because hata ma stadium hawapo. Ma nimeenda hadi kwa hii ground yenu, sijui Kamkunji ground hakuna couples. Juu anafunga hadi gate. Couples huka wapi huko Thika?
Acha nikwambie, huko hakuna place utapata couples.
Nichanue tafadhali. Asia nini Nyeri?
Hakuna place utapata couples wanarandaranda hivi.
No.
Mmoja hapo, mmoja huko. Unaona hadi saa hii nakwambia umenipata by chance. Leo si yuko job, nikasema tutembee tembee, alafu turudi kwa nyumba. So ungechelewa kidogo.
Kwani nyinyi hampendani mashida gani?
Sasa tupendani, hiyo ni Nyeri.
Kazi.
Nyeri ni kazi, kila mtu anajituma, kujituma, kujituma.
Hapana.
Kwani mnasema tuko idling sana?
Unajua?
Wakikuyu na pesa.
Sasa unaelewa sisi na pesa. Hapa ni mlima.
So ni ngumu. By then nimetafuta hata hakuna ground yenye mko nayo huko, kama tuseme hata ka stadium hapana. Hii ndio stadium yenu main.
Eh, ndio stadium main. Na sasa huko unaona hata gate imefungwa. Hakunanga watu wa idlers.
Yaani kazi yenu tu ni biashara tukasubuhi hadi jioni.
Biashara, si unaona hadi magari huku ni kuzunguka tu.
Wakikuyu na pesa. Pesa
Unajua nimetoka pwani, pwani hakuna haraka.
Aha.
Sasa hii ndio opposite. Hii ni exact opposite ya pwani. Pwani hakuna haraka, opposite ya pwani nitasema yenyewe ni Nyeri. Juu kutembea hapa for real.
Ah.
Unaweza imagine nimetembea toka 7
Kutoka 7 hadi sasa hii.
na hujapata
hadi saa hii.
Sasa hii kwani saa ngapi?
sisi ndo wa kwanza.
No, I've met some people, niseme not couple though.
Aha.
I've met several fans, tumeinteract, tumeongea, but meeting couples
Hey.
wenye tunajuana tunaweza interact, wanaweza niambia this and this. Trust me, sijapata.
Ah, huku shida ya huku, si nimekwambia tu kila mtu ana run up and down kutafuta do. So kupata couples wanatembea.
So mko na do, mnaweza nidungia hiyo do, si ndio?
Tuna manage tu, tuna manage tu.
Si? Hey, hata nini?
So ile kitu iko ni ati tunapiga tu shughuli hapa na pale.
Aha.
After the day
Hamtaki kusalimia hata mafans wangu.
tunaweza wasalimia, kamera ziko wapi?
Guest inaweza kuwa wapi? Mambo yetu na kamera huwezi jua. Unaweza dhani
Unajua sasa nikikuonanga tu hivi.
Siko hidden. Tunaona kama
oh, huko.
Oh, iko huko.
Na wewe unaiona huko kweli?
Hadi sioni kitu. Sasa anatuonyesha na hatuoni kitu.
Sioni.
Unajua
Na huko
kuna kitu tunaona huku.
kamera zetu ni imaginary. Wewe salimia tu watu utaona wamesalimika, wata appreciate tu.
Ama una record na satellite nini?
Ah, ni technology. Technology yetu sasa hivi.
Aha.
Nadhani it's only in Africa watu wako nao ni zero. Ni sisi tu. Ni newest tu.
Itabidi.
Salimia watu wetu by the way. Kamera niko nyuma yenu. Unaona hapo ukiturn tu hivi. Wako tayari.
Oh, ah.
Wawevi hata tu tafadhali tu.
Hi fans.
Eh, hawana mambo mengi. Hata wasalimia, hata wapatie ka advice kidogo. Eh, unadhaa two kids. First born how many years?
First born ako na 4 years.
Hmm?
Second born ni wa juzi juzi hivi, ako na kamwaka hivi.
Kamwaka. That's a good move.
Ndio anaenda.
Ushafunga ama hujakafunga?
Ah,
Ama bado unataka kuongeza third born?
Tumekafunga.
hapana, wewe unasema nini tumeka sisi ni wayanga.
Bado energy iko, nguvu iko.
By the time hawa watoto wanakuwa wakubwa, kwa wakubwa sasa, unajua sasa tukizeeka tunataka ule mtoto wa kututolea vitu huku kwa
Uko chini ya
At least mwenye asiweke pia nyumba kufyeka fyeka nini company 1 2 3.
isikuwe imenyamaza.
Jua wakishakuwa wakubwa ni hivyo, wao unaenda lazima tuache na katoto.
Lazima usalimia watu vizuri. Hii hamkuwa na mic. Hii mic lazima uvae. Hii lazima uvae. Hii ni mic of blessing. Ukivaa hivi na amelipa mahari kwanza ama ni kubrag brag na brag tu?
Leo
Iko shwari.
muulize, muulize, hakuna kitu sijafanya.
Umelipa. Na doubt.
Hakuna kitu sijafanya. In fact hata ruracio yetu imekuwa April date 11. Kuna kitu si huu mwaka.
Which year?
Hii mambo lazima tunaifanya.
Ah, uongo, uongo bro.
Sasa mtu akishakuzalia watoto wawili, nini ingine unangoja?
Ah, ah. Oh, ushalipa ruracio?
Si ndio? Lakini unajua sisi wa Kikuyu tunalipanga polepole, polepole. Ukishaenda hivyo unapiga ripoti.
Ah,
Ni hivyo. Unakubalishwa kuendelea. So nimeendaenda mara kadhaa na ukishapewa ruracio ni hivyo.
pete. Naulize ukijibu.
Iko sasa pete inakuja.
Ah, pete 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 nitamuweka.
Pete inakuja next.
Hata nimekuinvite by the way. Tuko na
Ah, invitations ni invite. Hizo vitu zote. Unaonanga funny.
Aha.
All the invitation have been invited stayed next box.
Bona.
As we are speaking even this week, it will, no next week, not this week.
Aha.
But next week I'll be attending a certain ruracio. I think that will be the first successful ruracio.
Sasa tumekuita.
Asiamue hii ya ukuje.
Ehe. Kuje yetu at least we make some changes hivi.
Yeah.
Unaona? Na itakuwa dec huu mwaka. Date 12.
Date 12.
The 12.
Yeah.
Let me see my schedule sir. That's 12.
Oh, yeah, date 12.
Wewe hata ukipitia
December.
Kitu msha make clear kwa church ama ni kitu mfikiria?
Ni kitu iko kabisa.
Legit.
kabisa.
Mm.
Kwa church wanajua.
Ukishasikia umepewa ruracio, hakuna kitu kingine unangoja.
Na haraka ni ya nini kwa?
Hakuna haraka.
Mbona unaenda kufanya wedding bila kunipitia? Na naambianga wanaume haraka ni ya nini? Haraka haraka mnakimbiza life.
Unajua Unajua mimi nakuonanga tu huku online, hata sijaiona mtu wako bana. Una plan aje? Si hata utuletee mtu.
Tuletee mtu pia.
Naona sasa huku nakuonanga tu na makapo makapo, wewe wako tutamuona lini?
Unajua kwa nini wangu hamuoni?
Hapana, unafaa kuwa naye at least hata utu motivate.
Ah, mi maisha tafadhali. Juu umesalimia watu niko live. Guys, kwanza rudi nyuma kidogo ndio niwaambie wakituona hivi. Kikuja na juu juu huyu ametublock. Kuja na hapa hivi.
Aha, nikuja hapa hivi. Aha.
As much as I'm standing between these people, I'm not separating you guys, but I want to check hiyo nini.
Lakini usikuwe the weapon fashioned against us.
December tarehe. No, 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 no.
Yeah, don't be the weapon for it shall not
Eh.
On
prosper.
Aha,
on 12 will be on a Saturday.
Saturday. Saturday ya pili.
So you guys are like marrying on nini? Jamhuri Day probably.
Yeah.
Eh, lazima ikuwe special. Unajua hiyo siku ni special na kila mtu atakuwa around. Wape watu mchele.
Congratulations in prior.
Thank you.
But until you invite me officially, see you tumekutana. That's when I'll take the invite. Let me paste my number hapo ndio. Kwa nani? Nikiweka kwa madam italeta shida.
Andika kwake.
Eh, usiweke kwa simu ya madam bana. Weka tu ka namba hapo. Tuta nini, nitakutumia mpaka schedule.
WhatsApp ni WhatsApp. Ukinicall labda utanipata busy and then
Yeah.
Ah.
you may assume.
Nitakutumia kadi yako.
Nijisave aje vile utanikumbuka.
Comrades tu, Comrades Flavour. Flavor, ni flavor, si ndio? Si ni flavor. Aha. Of course hakuna mwingine.
Si ndio maana the only flavor in the city. The rest are spices. Save.
Hii ndio original.
But WhatsApp me na nini nitumie ni card. If I'll make it to come to Nyeri guys, I promise you. Which church?
Ah, mimi unajua sasa mimi naendaga PAG na yeye ni wa PCA, lakini sasa atanifuata.
Lazima ufuate mwanaume. Fuata mwanaume wako.
Mimi nami salamu, mimi ni Mluya sasa. Sasa ni salamu, salamu ndo zetu. Lakini hapa nimeona bibi iko sawa. 4 years, two kids, that's a good thing. I hope watoto ni wake. That's what I always ask every woman.
Ah, huyu namwaminia.
Ni wake.
Wananifanana.
No, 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 let us speak about your partner. Even yeye.
Ah, naweza.
Never trust your partner until the day arrives.
Unajaribu kusema nini sasa?
In life, never trust only yourself and your instincts. What does your instincts tell you?
Ah, saizi naniambia tuko fiti, tuko sawa. Ukiona niko na furaha hivi, ujue ananiweka fiti. Hata siwezi mshuku. Mtu amekupea tutoto tuwili kwanza tusichana, tunanikaa. Ah, nataka nini ingine mzee?
Napendanga how this love with couples. Married couples hujichocha.
Si kujichocha, ni kitu iko.
What does your instincts tell you?
Mimi zangu zinakuanga clean.
Zinakwambia saizi you have the right guy.
Yeah. Hizo miaka tumekaa just si sina any
Definitely.
One thing, one thing naweza kukurequest tu.
complaint.
Wewe ni mtu nimeona vitu serious. You are going to marry, yes, at all. Mko na groups? Ushaform za wedding na nini?
Eh, tusha form.
Yeah.
Ah, in fact tunatumia yenye tulikuwa tunatumia ratio. Sasa ni kwa adwart, kwa adwart basi.
Oh, hiyo ndio Oh.
Unajua
Because harusi pia usijiumize peke yako. Ndio wanasemanga harusi ni yako. Matanga ndo yetu.
Eh,
Juu matanga huko kujisaidia, unaona?
haujijui.
Lakini tuko na group.
But harusi ni personal choice, death si personal choice.
Death nayo ikishakuja tunakubali.
Umekuja. Na unajua mtu amekufa hata mkimzika kwa mtara fili.
Tunasema
So mazishi ndo yako. Ah, mazishi ni yetu, harusi ni yako.
Na mazishi ni yenyu, harusi ni yetu.
But anyway, watu wa contribute kidogo. The little I'll have, I'll only contribute based on condition. Hebu nione groups kwanza. I love seeing, I love verifying thing. Sikuwa naongea jaba hapa.
Ah, tuko na group, tuko na groups kadhaa, acha nikuonyeshe. Wale watu tuna deal na wao wako fiti kabisa. Si ndio hii? Watu wanatoa pesa kutoa. In fact hata nitakuadd, nimeona sasa.
Ah, hata sitaandika until nikusave ndio inaweza kubali.
Ah, nitakuadd.
Pia nimeona, unajua group nimeadiwa group mingi hadi zingine na regret.
Serious.
Huu malizi harusi mtu mwingine tena hapo kanda niingize kwa hiyo group yenu.
Unafaa ufurahie unainvitiwa na wasee. Juu wanaona pia uko na potential utawa boost.
Hiyo ni furaha wrong sana. Mimi sitaki.
Sasa yetu tatuboost basi
Yeah.
Mimi mwenyewe sitamari, mbona mimi niende?
na kitu kidogo.
Mbona usimari sasa? Acha nikuambie ndoa ni tamu.
Kwani uko mlengo ile ingine?
By the
Ah,
Mbona hutaki kumari?
way,
hata hiyo si inakwanga na harusi. Sitamari in short. Hakuna mrenga ina harusi. Si hata wao wanafanyanga harusi. Siko hii nyingine but si siwezi.
unafanya hadi nianze kuogopa ni kama nitakaa kando kwa sababu tutakaa
Ah, siwezi, siwezi.
Tulie.
hivi nianze kuona
I'm straight like a rule. A very straight ruler.
tunaweza kaa hivi nione umeanza kunifungia macho na kuwa zile za.
Macho kwanza siwezi funga ndio maana niko na shade. Unaona? Unaona kila kitu in favor hapo.
So ndo wase
Sasa
Umeuma nje zote.
tumeadd.
nikuulize, sitaki kumsema lakini huyu jamaa amepledge hapa 80K huko sasa tatu
Atatuma. Huyu kwanza ndio best man wetu. Kwanza tuko best man. Unaona mpaka kwa Rorasho alituwekea 50K. Katuambia sasa juu yeye ni rafiki yetu katuboost.
Siwapingi.
So ni mse wangu sana.
Nilikuwa nikuulize kama wewe mwenye unaenda kumarry.
Aha.
What advice do you have for
Mimi niwapee advice.
young ladies, because many people have lost hope in marriages and I want to, and anyone watching this, people who are about to marry, I'd like to hear from them, from different people, because I want to motivate young girls. They don't believe in marriage. Ningeulizwa, even me, I don't believe in marriage that much. So I tell them something. Unasemaje mzito? Niko hapa tu.
Kitu nitawaambia borake uko hapo na mtu wako ako loyal. Mnasonga tu na yenye iko.
La yote muhimu.
But unajuange, wewe unajua aje juu nimenoticinga mna ujuzi ya kujua mtu ako loyal.
Si ka umeka
Unajuange mtu wenu ako loyal? Juu one, bwana wako akichange password hakuna kitu utamuuliza. Two, akidelete messages utajua.
inakuanga. Sasa inakuanga.
Three, saizi anaweza kuwa anakupeleka out, akuache out aende mwingine, utajuaje?
Sasa inakuanga. Simu ya bwana ni ya bwana, Na ya bibi ni ya bibi.
Na sikutaguza ya bwana ushtuke.
Sasa shida inakuanga ni ya bwana ni kitunguu.
At least ukajikubali ni kitunguu. So ukipata shida ukishajua ni kitunguu, ulienda kukata kitunguu, shauri yako.
Ni wendo umeendea machozi.
Ni wewe ulienda kujitafutia machozi.
Mm.
Yaani upendi tu kulala. Unajua kuna watu hawapendi kulala. Usingizi umepatiwa na duvet na mattress kubwa. Unasema tu unataka kulala kwa sakafu.
As long as hakuna kitu afanye kwa nyumba, kila kitu iko sawa kabisa.
He's a responsible man. I love that when your wife speaks about you that you represent men outside here.
Mimi najitambua.
And I love the fact that unajua simu ya bwana sometimes hii kitu inaweza dumu for life without touching simu.
Mm.
Mkuu, advise the young men wenye wanaingia into marriage.
Nataka ni advice wale watu wanasema marriage haiwork.
At marriage is a scam, marriage ubamba mafala. They have all terminology. Unajua watu single pia wanajua terminologies ya kupiga
Marriage bamba mafala.
Okay, sahii najua watu wanakuwa na reasons zao za kusema kitu ni mzuri ama ni mbaya. Lakini sahii juu niko kwa marriage over 4 years now. 4 years na kitu. Ile kitu ya maana ni kuelewana. Ile kitu ya maana ni kuelewana na mtu wako na ujue weaknesses zake. Unaelewa? So marriage ni ile kitu inakuanga fun. Msiende hapo kuweka vitu serious. Unaona, hiyo si institution.
Mhm.
Marriage ni kitu tu rahisi, mnakuja mnaambiana hapa tunafanya hivi, pale tutafanya hivi, ukinikosea nakwambia hivyo. So watu wasiogope marriage, huwa ina work. Na so far sasa hii ime work for 4 years. So sisi tuko sawa, tuko best.
until you met me.
Until tukacommit, wewe unasema sitaki mambo ya marriage hata kidogo.
Mm.
It works for 4 years until I change my mind if I need to check this phone. Should I change my mind, guys?
Hakuna kitu utapata.
Should I?
Hata uangalie.
You can take our phones. Sasa hakuna kitu ya kuficha hapa, hata password nitakuwekea.
Clean.
Kila kitu iko hapa. Unajua mimi najitambua. Na najua mtu wangu ni mtu wangu peke yangu na mimi ni mtu wake peke yake. So sikuwe na shaka. So simu ndo hii. Nimekufungulia.
Yaani nataka niguze kitunguu.
Asiogope, asiogope mimi na
No, mimi sitaki unajua sasa na feel guilty juu watu wengi kwanza wa ruracio ndio nimeona wamekosa sana.
Sitaki kulia.
Hey, mtu anaenda ruracio amekosa. Nimelia machozi zenye mimi sifai kulia.
Ndio maana tukasema simu ya bwana ni ya bwana, ya bibi ni ya bibi.
Okay. Kuna mtoto nje, acha nimwambie juu nyinyi mnaenda kumarry.
Aha.
So hata ukicheat, you should now understand reason it in a mature way. Do you have any kid outside?
Sina mtoto nje.
Unajua kuna zile za church zenye mnadanganya pastors ati until death do us apart.
Ile kitu iko ni ati ile time nilikuwa nahitaji mtoto nilikuwa naye.
Aha.
So yeye ndo amenipea ka first born na ka second born. Tak tak kunipea the 10th born, mimi sina shida. Lakini huku nje sina mtoto.
Una mtoto.
Mimi ni yule mtu loyal kabisa. So, sina chats. You can just check.
Hiyo tu kupata.
Msichana nampenda sana sana.
You are strong. And mark you rules. Don't slap me, don't beat me. Na umelilia wembe, acha nikupatie panga yako.
Mimi ndo nimepeana tu.
Ah.
Usikuwe na shaka.
So, acha nikupatie panga yako. Si ni wewe umelilia wembe.
Usikuwe na shaka.
Acha ni mimi na panga yako tu. Kidogo kidogo tu. So, kumbe niko na ground huku. Kumbe nisijifanye.
Nakwambia unajulikana sana.
Ah, sijaijua hiyo.
Wanakujua.
Usinipige, usinitusi tafadhali.
Sisi.
Nimetusiwa. Mami, usinitusi. Wameniambia nimekonda, nishakubali. Wananiambia sitapata bibi, nimewambia hata sitaki. Sasa sijui kwa nini wananiambia vitu nimesema mimi ndio kosea.
Kwa sure ni wewe umesema hutaki ama ni watu wanasema?
Wakiniambia mimi ni sura mbaya nishaji. So nioleweni tu sawa.
Ila shida.
Napenda. Kama umeokoka, umeokoka.
Mhm.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Usifu Yesu Kristo. Milele na milele. Kidogo sana tuweke uokovu kando. Mimi ni ya kuangalilia maneno juu, nisipoziangalia lazima niweke wokovu kando. Na hii pia ni hali ya wokovu juu nakuokoa kwenye, unaona mpaka ukisema Mungu nisaidie niepushe ama niepuke.
Mm. Mm.
Uniepushe na haya majaribu.
Nimetoka Mombasa, lakini Kiswahili kimekataa, kimekataa, si mdomo yangu. Niepushe kwa haya majaribu.
Haya ndio majaribu yanavyokaribia ndoa.
Hapo hapo hata usipoangalia iko sawa.
You have the phone, kila kitu iko sawa.
Only no results found.
Kuna kitu nafichanga mimi.
Come, no results found.
Hmm?
Did you come? You say no results found. Aha. Yaani unajua nimetoka Mombasani nikasahau hizi nilikuwa nazitafuta na Kiswahili, sasa hizi najireset.
Usianze kukuwa msanifu sana tena.
Mm.
Ah.
Sasa hii I have to go English way. Smash.
Ah.
After smash squat.
Yaani umesema leo ni kusafisha kusafisha.
Siwasema shauri yenu pastor wenu akiniangalia mimi si hata akinipigia simu sishiki.
Angalia simu uko nayo hapo.
Kuna mapasta unipigia simu ati nilitenganisha kondoo wake.
Mm.
Sishiki.
Na alikuwa tayari,
Sema wacha tu kondoo wako pia sitembee pali natembea. Kila kondoo akuwe na nyasi yake.
alikuwa tayari kupanga.
Hata hao ile kondoo wametembea nyasi yangu. Mimi nilitulia tu hapa. Wakajileta tu kichinjio.
Mm.
FUC PIC maybe mtu alikuambia hivyo, haya, ati send them PUSSY hapa nimekuambia no jokes.
Eh, wewe na umekuja kuangalia kila kitu.
Nude. Yo, no joke. Hata threesome sijui kama iko huku.
Eh, eh, eh.
Huku ijaingia bado huku Nyeri.
Mm.
Ah,
Mimi niko loyal, acha nisemee kwangu, mimi niko loyal kabisa.
hii changanya.
You have the evidence with you there, so
Men who always claim they are loyal are the worst. Red flag.
au uzuri mimi najijua.
Wacha tujianze. First,
Kwa sana.
CID, CD, kondomu. Ama kutumia mpira protection.
Eh,
Kwa kila jina vile mnaziita.
protection.
Abortion.
Mama, siko sawa. Tuko fiti, sisi tuko sawa.
Kitu.
Mimi ni mwanaume wa nyumba, so sio kaa na shaka.
So tumipi tu. Pesa. Sawa. Basi iko wapi tena? Wow, besha kando chini visa neno nude. Tafuta threesome
Natafuta mpaka noodles.
Hapati.
Hapati, unaenda wapi?
Please.
Hapati.
Unipatie new words za kutafuta ama nianze kutafuta alele mtoto.
Wewe naona ndo unaelewa hizi mambo.
Yes.
Hapo hakuna kitu.
So,
Wacha tutafute love. Wendo wife, amekusave wife na hiyo na kumoja.
Ni yangu tu.
na nikapin na nimempin.
Haya, you know I crush for you crush. I've been wanting you once. You know man, mkianza kusing
Yaani umeamua hakuna jina unaachilia zote.
kiss miss. Usikuache bwana. Ili harusi ikae.
Hakuna kitu nakata.
Muunde maneno mtamari next year. Kwani nyinyi ndio mko na haraka ya kumari? Hii uchumi wewe ndio unaonyesha wanaume nini?
Hakuna kitu inakatizwa.
Ushalipa rorasi, ushafanya kila kitu.
Unajua ukishaamua kitu huwa ustruggle sana kuimalizia ama kuitimiza, so usiwe na shaka.
Sisi bado tunatafuta vile tulipe rent. Ushalipa rorasi.
Hai, mimi nishalipa.
Sasa zile tunataka hata maploti itakuwa aje? Usijue hapana.
Mambo ya maploti hiyo isiwapee stress. Unajua sasa mimi ni survey, so panga panga 1 2 3. Ha?
Hapana.
Nipange mama za kuwe sawa.
Mimi hata ni survey hii simu yangu.
Haina shida.
So when surveyor met the real surveyee. Lazima niangalie vitu umeficha zote kwa.
Ah, kila kitu angalia iko hapo.
Oh, exclamation. Ah.
Simu yangu ni ile tunasemanga ni yetu.
Haya. Wewe ni mzuri.
Eh, simu yangu ni yetu.
Ile siku utadungwa kidungu. Utajua simu yako ni yako.
Na nani namdunga?
Najua pia watoto kucheza cheza na simu, so hawezi sema wananga access ya simu yangu.
Usiwekelee watoto. Mtoto hawezi andika I love you.
Najua inaweza jiandika hapo.
Acha kumtetea mani.
Yaani usikuwe na haraka, wewe enda tu through vizuri.
Sikumtetea.
Kama mimi mwenyewe simtetei. Sawa.
Aha.
Ushaona? Mamaz, ushaona?
Heshima na mimi.
Kwa heshima.
Sasa tumesema simu yangu ni yangu, yake ni yake.
Hapana. Simu lazima tuangalie, lazima.
Uko na mbili ama ni moja?
Ni mbili.
Patie tu simu.
Smartphone kwa.
Si unajua sisi hupendana sana.
I know.
Patie tu simu angalie.
Chani, chani.
Simu mbili ni za nini sasa?
Moja ni ya job, ingine ni ya yangu ya matumizi.
Ndio mna oh, mna work kwa M-Pesa.
Hapana.
Hiyo M-Pesa ndio mta.
Hii ndio ya job. Ni pesa tu za job ndio nakuanga hapo front office.
Oh, oh.
Well.
Watu waangalie satisfied.
Usikuwe na haraka pia. Lazima tuone tuko side gani.
Kama mlikuwa mnaenda date pia nakusaidia. Pesa ipata na cheat unaweza save.
Aha. Hiyo pesa hata naweza fanya, lakini namtambua sana.
Sasa pesa watu wamepledge wamechanga, unamwambia tu nitumie, nipige nao mwili pale, unaenda unalia Maldives.
Na sasa ukipata
Hii ni the same way ningepata na cheat ungefanya the same. Sema nitumie.
Na sasa ukipata tuko loyal wote na za watu ama tunaenda tukiendanga.
Zawadi la ah, hamwezi enda kutoka. Hiyo hata mimi nitakuwa sina.
Ehe. So ukipata sisi wenyewe tuko loyal, zawadi tunayo.
Normally niko na watoto wawili, nilikuwa niwapatie mbuzi moja, but juu mko na ruracio, si ruracio, harusi,
Mbuzi.
Harusi
Harusi, harusi, harusi.
nitajazia kitu 15K kama contribution yangu.
Ah.
Najua ingekuwa chache ungesikia "Lelelelele," lakini
Sasa hapa ndo tunasema harusi tunayo, hatuna?
tunayo,
Tunayo. Sasa kama comrades amesema atatuwekea 50.
ashasema.
Ehe.
si 50
Umesema 15.
15 eh.
Yeah.
Ai, nimesikia.
Eh.
Hiyo at least
Unajua sijui kudanganya.
tutaongeza kwa keki.
Ah, itasaidia kazi.
Nipigwe madekos.
Inaweza saidia pale. Na pia msijiforce sana kubamba watu kwa harusi.
Kwanza ile design.
Eh.
Hawa hata watakuwa na nyinyi mkianza kupigana masufuria.
Wata
Wekeni budget yenu, hata mkipenda tu weke budget kidogo, ni sawa. Eh, hata unaweza ambia watu wajibebe chakula yao
Lakini tunataka harusi yetu ikuwe the talk of the town.
ya kukata na shoka.
Aha. Juu ni kitu tunaweza fanya tu once kwa life.
Uko pia sawa.
Eh.
Hiyo shoka ipite kwa hii simu ndio tuone kwa.
Hakuna kitu iko hapo.
Atia tu. Acha angalie tu.
Clean.
Uko clean kabisa.
Ziwa
Wewe ni mama.
Mnakuanga na mafonti ndogo ndogo.
Wasichana wanapenda kuweka fonts ndogo ndogo, sijui shida yao ni gani. Vitu zingine hata huwezi soma.
ziko sawa hivi.
Kama yeye ako na miwani kabisa mimi. Sasa mimi inabidi nitoe yangu ndo.
Eh, akona mama di mama. Mama di mama. Umesema harusi tunayo sio?
Ikose aje? Ikose aje?
Hiyo siku nayo tukiweza ipuliza tu hivi.
Zinakosa aje harusi?
Huwa nayo lazima. Bado hujaona kakitu.
Unaona hakuna
Vile unanyamaza unafanya nianze kushangaa shangaa ni.
Mimi nishafika kwa condom, nishaenda kwa ndogo.
hakika.
Ushafika kwa?
Condom si ati iko condom.
Hakuna kitu iko hapo. Hakuna kitu iko hapo.
Si ati iko.
Ah.
Nasema na nimeanza kwa smart iko wapi?
Oh. Karibu nisimamisha roho bwana. Mimi najua mke wangu ni wangu huyu.
Unajua kwa FUCK lazima niangalie.
Nakapenda sana.
Najua kuna zile za fuck fuki moto na
FUCK. Hiyo nayo lazima tunachambua kila kitu. My shiko shikos.
Mhm.
Eh?
hata shiko.
Anaitwa Shiko.
Naitwa Shiko.
Washiko ni wazuri kweli.
Ni wazuri.
Mbona si wazuri?
Si mtoto.
Ushaikuwa na Shiko ukajua si wazuri?
Ama Shiko ndo amekufanya, amekupea character development ndio maana unasema utaki.
Watawatch lete drama. Sitaki drama. Mwisho.
Usiingililie Shiko.
Usiingililie Shiko sana.
Mwisho.
Kasichana kangu kazuri nimekaa naye miaka 4 sasa.
Pregnant, labda ushaambia watu wengi you are pregnant or sawa. Infection.
Na hizi majina umezielewa vizuri vizuri. Mimi hata hizo ni vitu siwezi fikiria.
Jamani, kazi yangu hata wewe yako ya surveyor siwezi, mnazielewa vizuri. Kila mtu na area yake.
Kila mtu na kazi yake.
Sasa nikikupeleka kwa survey utaelewa kitu.
Elewa. Lakini utakuwa unazielewa.
Mbona nazielewa zote.
Noma Magani. Maisha hata out of bad words.
Hakuna tunaweza pata hapo.
Waseme ati acha nitafute love. Of course najua vile umeseviwa, so nataka kuangalia outside that juu nimeona.
Najua mi ndo mtu wake, the sweet person. Ah?
The only one.
Aha, the only one. Mimi ndo natawala kwa hati yako, sio?
Nani mwingine?
Haya basi, acha tuone. Nasubiri, nasubiri. Nasikia sasa kama utakuwa sawa. Tuko na 15K mali.
Iko. Hiyo ni yetu, tunaenda nayo.
15K. Rada mzee. Itakuwaje? Umeanza sasa kunifanya nianze kushtuka shtuka mshtukoni.
Sikia ile ngoma ya When the Rains Come, Yonda.
Rada.
Hai. Ati hakuna?
Hakuna matata. Nyeri tunasemanga hakuna matata.
Kuna ki?
Hii tunaweza bet.
Ngapi? Ngapi kwa ground?
Bao 10. 10K. Tatoa. Tatoa. Tatoa.
Utakasirika ukataa.
Ah, siwezi. Unajua mimi namwaminia sana. Najua kila kitu kiko sawa.
Atatoa. Muulize atatoa.
Tatoa. Mama, you know me now. Nikisema kitu
Pole sana. Kipenzi pole. Kuja. Wachila. Si hakuna kitu. Kuja ndugu, kuja ndugu, kuja, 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 kuja.
Itakuwaje tena?
Hakuna ki? Tusome na wewe. One on one. Usiseme oh, acha nikutolee miwani. Acha tuanze. Nimetafuta love, love ikaniletea. Imagine, huyu ni bibi yake anaambia a guy called Mwaniki. I don't know who he is.
Mwaniki, okay.
Imagine I have thought through kila kitu but kuna venye I just don't think I'm into this and you must understand I'm a woman. I have loved you already and nothing can change that. I can't multitask. I have loved and a simple, you know.
What?
Jamaa kamwambia, hebu think of the consequences. Leo una reason na emotions, but mark you, the day James atakuja kujua you left him for me because we have a kid together na unajua vizuri is a good friend to us.
Wait, what?
Kila kitu itaharibikia including kuachwa na my wife. Just think please. Jamaa akasema, Mwaniki, ulini promise.
Ngoja.
I warned you.
Hii simu ni ya bibi yangu.
Ate, tuangalie ni yake, ni yake, si ya mtu. Mwaniki, ulini promise. I warned even before we started this. Ulisema utani protect. Akasema surely Shiko. Sijakataa. Ruracio ni 2 months time. Acha nikucall nikuambie sasa. Bibi yake akisema ni sawa for betraying me. Don't call me. All men are the same. Unaona nani amesema? It's your wife. It's good to be clear. 10th of February hapo uko 25th of February. Happy birthday babe. Oni bibi yako anamwambia, anaambia Mwaniki, happy birthday babe.
Huu mwaka sio?
I know sometimes nakusumbua but we still love you. Delete after reading this. Yo, yo. Third March, Mwaniki is telling your wife, my wife saw five missed calls of yours and she's kind of sensing something fishy. Nitanunua kadunda mbili tuwe tukiongelelea hapo. Meanwhile, delete yours too.
What?
It's sawa love.
So hata kadunda ako nayo si ya job.
Sawa love. Mimi nataka kuangalia, kuja tu, kuja tu. Biga, saidia kaduda yako.
Kaka, kama wapi moto?
Lakini leta tu, niko na pasi. Niko na moto. Mimi nataka kuconfirm number.
We, itakuwa mbaya. Hii nayo itakuwa mbaya.
Kwani nini?
Itakuwa mbaya. We tulia. Itakuwa mbaya. Tulia.
Ni nini umeona?
Tulia.
Si ameseviwa hapa joke. Hapa Mwaniki. Umesave namni joke.
Hebu tu confirm, tu confirm hiyo namba.
Si ni ya job.
Si ndio hii nimedial hii kitu hapa, kwani nimedial kitu mbaya? Ni leo tu sijui kutumia simu jamii.
Si ni ya job hiyo, si hata unajua nakuwa na simu ya job.
Na nani umesave joke? Okay.
Si
Aliye hizo messages.
Hizo messages za nani?
Nani ameandika? Simu ni yako, messages ni zako. So, nani ametype hizo vitu?
Ni wako.
Hmm?
Kana si
But hakuna kitu mbaya.
Mbona mna chat na Mwaniki?
Hakuna kitu mbaya tunaambiana.
Hakuna kitu mbaya na hadi guy.
hii. Imagine I have thought through kila kitu, but kuna venye I just don't think I'm into this, and you must understand I'm a woman.
Bro, bro.
I have loved you already and nothing can change that. I can't multitask aje.
Hizo
Can
Kumaanisha upendi huyu.
sio mi
you let me understand this?
Hadi hebu think of the consequences.
anasoma vitu zake babe.
Sasa vitu zangu na ziko hapo na
Vitu zake si ndio hizi hapa.
Kuna mbona una overreact? Hakuna kitu iko hapo.
Na overreact, acha nikwambie bro, Mwaniki ni rafiki yangu, tumejuana kutoka na huko miaka mingi. Kutoka 20 2015 amekuwa morio wangu. Na huyo ndo amenisukuma sana nioe. Imagine. Kumbe hizo ndo vitu anakuja kufanya na bibi yangu.
Hakuna kitu nimefanya.
pia ameoa.
Ameoa, hata yeye ndo atakuwa best man kwa harusi yetu.
Si ni rafiki yetu tu.
Kwanza nyamaza.
Si ni rafiki yetu.
Yeye ndo best man win.
Ndio best man. Yeye ndo amenisukuma nioe, nioe, nioe. Mimi nilikuwa namwambia mimi si mtu wa kuoa kuoa nini, mimi sipendi hizi mambo. Akanisukuma akaniambia kwa sababu mimi nimeoa, mimi nitakusukuma.
Sasa mbona una overreact na hakuna kitu mbaya hakuna kitu mbaya imehappen.
Unaniambia kuni overreact? Si umesoma chats?
Oni kitu hata mtoto hapo.
Ni kitu hata haiko.
Happy birthday love
Ni kitu hata haiko.
Ehe. Haya.
from us.
Sawa. Kuna kitu nataka kuelewa. Umesema kuna mahali umesema kuna mtoto, sio? Nataka nijue huo mtoto ni wa nani. Kwa sababu siwezi kuwa mimi ninalelea watu wawili wazima.
Si mtoto ni wetu. Si tu unajua watoto ni wetu na ulikuwa hapo pia nikiwapata.
Mbona mnaongea kuhusu watoto? Why are you talking about the kids?
Like si anajua tuko na watoto.
Unajua bro, bro.
Hebu acha kuoverreact.
Aki mtu anishike juu nitachafua huyu. Kwa nini?
Oya tiga gĩtango tondũ arĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũũru ũrathiĩ na mbere.
We?
Kwani unakubali? Mimi pia sitakangi kaa ukubali kitu naenda kukubali later.
Hata niko na swali lingine kwake.
But is
Namba ya Mwaniki iliingiaje kwa simu yako na mimi sijai kupea namba yake?
yani si anakujanga nyumbani na nikachukua kutoka kwa simu yako.
Mbona ulichukua na mimi ndo tunapanga na yeye?
Ni rafiki yetu.
Rafiki yetu ama rafiki yangu? Mwaniki ni rafiki yangu.
Fanya aje?
Amechukua?
Maya maũndũ twende tuongelelee ho.
Hakuna kwenda kwa nyumba, hakuna, hakuna.
Huyo amekuja tu hapa tutenganisha tu.
Nimekuja na mimi nilikuwa tu hapa. Hata wewe ndio ulikuwa na confidence.
Mbona umetuongeleshea?
Yaani mimi nimekuwa
Nani alikuwa na confidence ni yeye?
Mbona umetuongeleshea?
Si mimi nimewasalimia mkasema nyinyi ni fans. Na usiende unsubscribe juu ya hiyo. Mimi sina shida. Wewe tu
Babe, tunaweza ongelelea hii mambo ho.
hata umekuja kusaidia kwa sababu unajua huyu msichana nimeinvest sana na yeye. Kwanza ruracio kila kitu, na unajua ruracio kupelekangi shilingi 2. Hizo mambuzi zote nimepeleka, hata heri ningeenda huko nikakule nyama hizo pesa ama nilewe na marafiki.
But una overreact nĩkĩ na gũtirĩ ũndũ mũũru.
Na overreact nini? Na overreact nini na mna chat?
Si twende tuongelelee home.
Mimi siendi naye kwa nyumba. Usikii huu dem nili choose love over career. Sasa niko na auntie yangu wa South Africa. Ananiambia kuja huku ni connect na job inalipa vizuri. Nikamwambia sasa hii hapana, nikamchanganya changanya tu hivi kwa sababu sikuwa nataka ajue ni mapenzi inafanya. Sasa hii ni mambo gani?
Tutitwaririe hii ni kitu tunaweza ni sawa, ni kitu tunaweza solve.
Hakuna mali naenda na wewe. Hakuna mali naenda na wewe. Hakuna mali hata watoto ni wa nani?
Si ni wako seto, ulikuwa hapo pia nikiwapata. So unajua ni wako.
Mbona mnaongea kuhusu watoto?
ongea ukweli. Kukuwa kwa mtu hakuwa mtu fanya labda.
But si anajua.
Sio kujua ni wapi.
Mbona umechukua simu yangu ukaenda kwa messages?
Ati mbona amechukua? Si yangu pia umeona mia amechukua. Kuna kitu umepata?
Wewe nimechukua yake.
Ehe.
Pia tuongelelee hii mambo home.
So you should explain to me ni nini mnaongea na Mwaniki.
Twende nikuexplainie home.
Ah, mimi siendi naye mahali usikii. Sasa hadi nimeanza kusikia hasira inanipanda vibaya. Bro, huyu msichana nimeinvest sana. Nguo anavaa, viatu, simu yenyewe mimi ndo nilibuy. Huyu msichana. Sasa hii tulikuwa tunapitia kwa salon, aende angalie salon yenye ataenda kubook. Hadi salon ana book. Kwa sababu nataka vitu expensive. Vile nimemwaminia huyu. Ona vitu ameanza kunifanyia.
Sasa hii ni mambo gani?
Unamnunulia smartphone, wanawake na kununulia kabisa.
Hakuna kitu Mwaniki amenunua. Like Mwaniki ni tu rafiki wetu.
Uko na mtoto mmoja huyo, hata huyo mmoja mwingine pia ni ya mwingine.
Huyo hao watoto hata nimemshuku si wangu wote wawili.
Ni wako, kwani ni wanani mwingine?
Mwaniki, mnaongea nini kuhusu watoto?
Achana na stori za simu.
Bro, acha nikwambie, me I'm done with this. Unaona hii simu? Hii simu ananiambia ni ya job.
Hii ni ya job.
Na anakujanga nayo once once hivi kwa nyumba.
Juu inakuanga kwa job.
Leo hata ni Mungu tu amekuwa nayo. Tumeona kila kitu, tumesha confirm. So wakati hawaongei kwa chat, wanapigiana simu. Mi najua simu ni ya job. So hata amemsave job. Mi nafikiria ni boss wake. Sometimes ananiambia mi nikipigiwa simu ya kazi, acha niongelelee nje ndo niweze kumpea report. Kumbe report anapea Mwaniki, rafiki yangu.
Hakuna Mwaniki hapa. Tunaweza hizi mambo tusolve kwa nyumba, babe.
Bro, sasa nimeanza kusikia nimekasirika hadi sitaki mambo mengi. Sawa?
Sasa cheki vitu umeleta wewe.
Mimi sitaki mimi hadi hizi vitu zenu mimi sitaki. Na usinifuate.
Usinifuate.
Tuongelelea hizi vitu.
Hakuna kuongea, tunaongea. Mimi sasa ukinifuata nitakupiga vibaya. No. Sasa
Nini? Si unakubali. Kaa unajua.
Sasa ona hizi ni mambo gani?
Wewe uko na boyfriends wawili na unaenda kuolewa. Kwani hiyo kitu ni tamu aje huwezi acha hata kwa wedding?
Shika hizi vitu zako.
Ah, ni tamu aje hata. Singine unalenga tu.
Acha nione kama atanisikiza.
Si umeokoka ama hujaokoka? Oh, wokovu nimezaliwa moyo uko ndo nikipenda napenda vibaya, wananiita playboy. Nikatie tu hiyo kitu, siwezi sema kitu mimi. Mimi ni mtu.